Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia kubakia na neema hii tuliyokuwa nayo, nayo ni neema ya uhai. Walillahi alhamdu, pumzi zetu zinaenda vizuri mpaka muda huu, zikizidi ima zikipungua kwa kiwango hiki tulichokuwa nacho, basi sote tutashughulika kwa mmoja wetu ambaye atakuwa amepatwa na tatizo hilo. Ni mahali petu kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, dhahiri ya lile lililotukusanya hapa wakati ambao sio wa kawaida na siku isiyo ya kawaida kuwepo kama hapa, inaonyeshea kwamba ni msiba wa kuondokewa na ndugu yetu huyu. Kwa wengine ni baba, kwa wengine ni babu, kwa wengine ni mjomba, kwa wengine ni baba mkuu, kwa wengine ni kaka. Na huenda ikawa kwa sote tuliokuwepo hapa kwamba yeye alikuwa na umri mkubwa kuliko sisi, lakini leo hii imekuwa ni zamu yake wa kusini, wa kaskazi, wa mashariki, wa magharibi kukutana hapa kwa ajili ya kuja kumwombea dua na kushiriki kikamilifu kwenye msiba huu uliotokea, na baadaye kwenda kumweka kwenye makazi aliyojiandalia mwenyewe. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunachukua muda huu mchache, huenda ikawa ni dakika 10 tu kusema machache. Tunawaombeni sana tena sana kwa hisani zenu kuwepo karibu na mimi na kuleta ushirikiano wa kusikiliza, na baadaye tukiona pana haja kufanyia kazi yale machache ambayo tutazungumzana ndani ya muda huu mchache. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi, yani kila kilichokuwa kina roho, basi hapana budi kuwepo siku ya kuonja mauti, kwa maana kitadhalilika kupitia mauti. Walillahi alhamdu, tukio hili tunalishuhudia kwa hapa na kila siku kwa siku hizi, taarifa ya maziko siyo kitu kigeni kwenye masikio yetu. Lakini kwa vile hakuna ujanja wa kukwepa kifo, bali hodari ni yule anayejiandalia kifo, moja kwa moja turudi kwenye aya. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mlioamini, muogopeni sana Mola wenu, mtiini sana Mola wenu. Waltandhur nafsun, na iangalie kila nafsi, kwa maana kila mtu afikirie vizuri. Ma qaddamat lighadin, ni kipi amekitanguliza kwa kesho akhira. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kesho akhira, kwa maana ikikukosa wewe hiyo kesho ukajikutia alhamdulillah uko hai, mwenzako imemchukua, na itakwenda kesho, kisha kesho anaondoka huyu, kisha yule, na kuna siku kesho hiyo itakuwa ni ya kwako.
Kwa hiyo kabla haijafika hiyo kesho, basi muogope Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amelirejea neno hili kwenye aya hii mara mbili kuonyesha pana uzito mkubwa kwa sisi viumbe dhaifu tuishi hapa na tukiwa tunamuogopa Mola wetu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu kwa yote mnaoyafanya, kuna siku atawapeni habari moja baada ya moja pasina kusahau tena, mkikabidhiwa madaftari yenu ya amali, kiasi ambacho yule kafiri na yule anayefanana na kafiri atasema kwamba mali hadha alkitabi, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabira, hakijaacha dogo wala kubwa, isipokuwa ahsaha illa ahsaha, isipokuwa kimedhibiti kwamba kila kitu kimo. Ndugu zanguni katika imani, suali la kifo ni suali la wajibu kwetu sisi na halina kipaumbele kwa yoyote miongoni mwetu, kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo, awe Muislamu, awe ni kafiri, awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe ni mwanamme, awe ni mwanamke, awe ni raisi, awe ni raia. Swali la kifo halina mjadala kwake wala haliwezi kukwepeka kwamba ikafika siku kwamba atakuwepo mfalme fulani na hataondoka. Lau ingelikuwa kuna kipaumbele chochote kwamba awepo mtu abakie milele, basi leo hii Mtume sallallahu alaihi wasallama tungelikuwa tunaye, na kwa wale wanaokwenda kule Madina wangelikuwa wamemuona ima hata kumpa mkono. Lakini wakienda kule wanakutia kaburi na simulizi, lakini hawamuoni kwa juu kuonyesha kwamba yeye ni kiumbe na ana nafsi, na ndiyo imefikiria siku ameondoka duniani. Ndugu zanguni katika imani, ni wajibu wetu kufikiria mara kwa mara suali la kifo. Ni wajibu wetu kama ni wanadamu kufikiria mara kwa mara suali la kifo, na sio kufikiria kwa kushtuka tu kwamba fulani kaondoka ghafla, pengine ni kijana hakuumwa na chochote, bali kufikiria yale yanayofuatilia baada ya kifo. Huko mbele kutakuwa kuna kaburi, matarajio kwamba wewe utaingizwa ndani ya kaburi. Kutakuwa kuna masala ambayo ukiyajibu, hiyo ndiyo bishara njema, na kunakofuatilia kutakuwa ni kwepesi, na usipoweza kuyajibu, hiyo ni bishara ya hatari, na kunakofuatilia kutakuwa ni kuzito zaidi. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema tena, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha haya ya kidunia tuliyokuwa nayo ndugu zanguni isipokuwa ni maisha ya hadaa. Wangapi wamejenga hawakuhamia? Wangapi wameoa na wameolewa hawakukutana na waume zao, hawakukutana na wake zao? Wangapi wamepangilia mwaka ujao, wiki ujao, mwezi ujao watafanya kadha wa kadha. Aina humul yaum, leo wako wapi? Wamekwenda wala hawatorejea kwa pale walipoondokea. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alkayisu, mtu mwenye akili, mandana nafsahu, ni yule anayetathmini nafsi yake, nini imefanya na nini haijafanya, wa amila lima ba'da almauti, na akayafanya kwa wingi yale yatakayomfaa baada ya kufa. Leo hii wewe jitathmini, umefanya nini na muda wako wa kuondoka duniani ushakurubia. Ikiwa watukufu wa Islam tutaenda bila ya tathmini na tukaweka matumainio marefu ya kuishi hapa, hiyo itakuwa ni ishara na chanzo cha kuharibikiwa kwa hapa, lakini zaidi kwa maisha ya baadaye. Alkayisu, mtu mwenye akili, mandana nafsahu, ni yule anayetathmini nafsi yake, akaifanya kuwa ni duni, hataki makubwa dunia hii, bali anataka wepesi kwa ajili ya wepesi wa akhira. Man dana nafsahu, ni yule anayetathmini nafsi yake, mwenye akili ndugu zanguni, si yule mwenye kufanya miradi mingi, si yule ambaye baada ya kupata pesa kanunua gari, wala siyo yule ambaye baada ya kupata pesa kajenga nyumba, wala siyo yule ambaye baada ya kupata pesa kenda kanunua boti ima ndege, bali mwenye akili ni yule anayeihesabu nafsi yake, nini imefanya, nini haijafanya. Wa amila lima baada almauti, na akayafanya yale yatakayomfaa baada ya kufa, kwa sababu maisha ya akhira ndiyo maisha ya uhakika. Haya tuliyokuwa nayo ni maisha ya kubahatisha, leo upo, kesho umeondoka. Walajizu, na mpumbavu asiyeakili, man atbaa nafsahu hawaha, ni yule ambaye nafsi yake kaifanya teka wa matamanio yake. Matamanio yake yanavyokuja tu ndivyo anavyofanya. Huyu anakuwa ni mtu mpumbavu, hana akili. Watamanna ala Allahi alamaniya, na akawa anatumainia kwa Mungu tamaa za kipuuzi kwamba kuna siku na yeye ataingizwa peponi. Ndugu zanguni katika imani, kwa kumalizia tunasema hivi: hakuna pepo inayopatikana kwa njia ya mkato, bali pepo inahitaji tufanye maandalizi ya kutosha, halafu zije rehma za Mola wetu. Sasa tunapoishi hapa duniani, ndugu zanguni, basi tunatakikana tuishi kama hivi vifuatavyo: i'mal liduniyaka, fanya amali, yani fanya matendo mbalimbali kwa ajili ya dunia yako hii. Kaannaka taishu abada, kama kwamba wewe milele utaishi hapa. Lakini wa amal li akhiratika, fanya amali kwa ajili ya akhira yako. Kaannaka ghada mayitun, kama kwamba wewe kesho utakuwa ni maiti. Ndugu zanguni katika imani, mwenzetu huyu ambaye tumekusanyika muda huu kwa ajili yake ameishi kiasi kikubwa, ana umri mkubwa. Tunamwombea kwa Mungu umri wake uwe ni kheri kwake, wala usiwe ni shari kwake. Na sisi kwa vyovyote Mungu atakavyokuwa katuandikia umri wetu uwe ni kheri tukiwa tuko hai, na uwe ni kheri tukiwa tumeondoka. Lakini tuseme tena aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliulizwa na watu wawili waliokuwa ni wageni, hawakujulikana majina yao kwa ghafla. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayu nnasi khairun, ni yupi katika watu aliyekuwa ni mbora zaidi, yani mtu gani ni mbora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairun nasi, mbora wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu, lakini wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni nzuri, tokea udogo wake, tokea alipofikiria balighe, kashikamana na mambo ya kheri, hili kisha hili kisha hili, lakini umri wake ukawa ni mrefu sana. Lakini na bahati nzuri amali zake zikawa zimefuata umri huo. Mtu huyu ndiye mbora wa watu. Kwa maana mbaya wa watu ni yule ambaye kaishi umri mkubwa, lakini amali zake zikawa ni mbaya, amemuasi Mungu kwa kila aina ya maasi ndani ya umri huo. Lakini tunasema vile vile, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, a'maru ummati, umri wa umma wangu, umri wa umma wangu, ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 na 70. Kama umefika miaka 60, jitayarishe tena kwa matayarisho ya haraka, huenda kati ya 60 na kabla kufikia 70 utakuwa ni maiti mtarajiwa, na ni wachache ndio ambao watapita hapo. Huyu mwenzetu wengine hata nusu ya umri wake hatujafikia, lakini hata tungelikuwa ndugu zanguni tumezaliwa leo, hata ingelikuwa tumezaliwa leo, Na sisi kifo kwetu ni suala la wajibu, na kwa muda tutakaoishi tokea tulipofikiria balighi tutakwenda kuulizwa, kwa sababu vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazalu qadama abdin, hautoondoka kwenye uwanja wa hukumu unyayo wa mtu yoyote, hata yusala an arba'in, mpaka auliziwe mambo manne. Atauliziwa ujana wake kauchakaza kwa jambo gani? Ndugu zanguni, watu wengi tulio vijana tunaendelea kumwasi Mungu tena kwa maasi makubwa. Wapo wengine wetu ni wazinifu, wanadanganywa na ujana. Wapo miongoni mwetu ni wachawi, wanadanganywa na ujana. Wapo miongoni mwetu ni walevi, wanadanganywa na ujana. Wapo miongoni mwetu tena ndiyo wengi ni tariku swala, hawataki kuswali, hawataki kumsujudia Mola wao, kwamba Mola wao kafanya kosa kuwaumba wakawa wanadamu, na kama kwamba ilikuwa ni kheri wao waumbwe wakiwa wana msumari wa mbele hawawezi kusujudi. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kusema sote kama ni Waislamu tuna wajibu wa kuswali pasipokuwa na dharura, na kwa sisi wanaume hatuna dharura, labda iondoke akili. Tunapoisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, tuachane na shughuli zetu zote, kwanza tufuate wito huo unaosema hayya ala salah, hayya ala falah. Kutokuswali ndugu zanguni katika imani ni kujiondoshea sifa ya Uislamu na kujisogezea sifa ya ukafiri. Tunasema hili mchana kweupe. Kutokuswali ni jambo ambalo linampelekea mtu kwenda kuadhibiwa kuanzia kaburini, na ukiadhibiwa kaburini kunakokwenda ni kubaya zaidi. Kutokuswali ndiyo chanzo cha kila shari zinazokuja hapa duniani. Kwa hiyo tunawanasihi wale ndugu zetu ambao labda Mungu kwa upande wao kafanya kosa kuwaumba wanadamu, tunawakumbusha Mungu hajafanya kosa, kawafadhilisha wawe ni watu wa shukurani. Tunapoisikia adhana tuende kuswali kama tunavyojiona hivi. Sote tumefunga mwezi wa Ramadhani, lakini kwa nini baada ya kumalizika kwa Ramadhani tumejigawa mapande mawili? Kuna watu ndani ya Ramadhani waliswali wiki ya mwanzo, wiki ya pili wakasahau Mungu wao ni nani. Kuna watu Ramadhani imemalizika hawakuswali hata siku moja. Kuna watu wameswali ndani ya makumi mawili, 13 wakawa wamemkosa Mungu wao. Kuna watu moja kwa moja hao, kuna watu moja kwa moja hawana walilolifanya, si kufunga wala sio kuswali. Kwao Ramadhani ilikuwa ni kama siku na nyakati za kawaida. Ndugu zanguni katika imani, tunanasihiana, hakuna muda mwingine kwamba labda we uko ndani ya kaburi aweko mtu akufuate kaburini aje akukumbushe kitu hicho, hakuna. Tunanasihiana, hakuna Uislamu unaosimama na utakaomletea mtu salama pasina kuripoti kwa Mola wake kila siku mara tano kwa kuswali swala tano. Tunafahamiana jamani, tunanasihiana, tuswalini. Ikiwa huswali, ukiambiwa kafiri ni haki yako, na mwingine akija akikuambia mnafiki ni haki yake, na mwingine akija akikuambia ni fasiki ni haki yake, lakini kafiri, mnafiki, fasiki, wote hawa ni watu wa motoni. Usije ukaondoka hapa ukenda ukasema katuambia sisi ni watu wa motoni, anatuhukumu. Tunasema vile ilivyosema Qur'ani, zilivyosema hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mtu kafiri, kuhusiana na fasiki, kuhusiana na mtu mnafiki, hawa ni watu wa motoni. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunamalizia hapa kulingana na muda wetu ulivyo na dhamira yetu ya maziko. Lakini ala kulli hali, ndugu zanguni, swala Allah Allah na swala. Tunafahamiana jamani? Tunaondosha dharura hii. Ardhi hii itakuwa ni shahidi, Mti huu utakuwa ni shahidi siku ya Kiyama kwamba tumekumbushana tuswalini. Sisi huwa tunaona tabu kweli kweli kabisa kumswalia mtu ambaye haswali, kwa sababu huenda ikawa tunamswalia kafiri. Nimefahamika Kiswahili? Sisi huwa tunaona tabu kweli kweli kumswalia mtu aliyekuwa ni tariku swala, kwa sababu huenda ikawa tunayemswalia ni kafiri. Hatutowakatazeni msimswalie, lakini kutangulia sisi mbele juu ya hilo tuna wasiwasi kidogo, mpaka tutakapopata uhakika ndipo tutakapomswalia mtu na tukawa hatuna wasiwasi. Kwa hiyo kwa hayo machache, ndugu zanguni katika imani, tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ayaingize ndani ya nyoyo zetu na iwe ni ukumbusho wenye kuleta faida kwetu na kwa wenzetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.